Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo ni Februari 12. Utakuwa nami, jina langu ni Omar Katanga, na tuanze na taarifa kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom ambako licha ya kuwa nyuma ya vinara wa ligi kwa alama zaidi ya 10, mabingwa wa historia wa Tanzania Young Africans wamesema bado na matumaini ya kukata kiu ya miaka mitatu bila ubingwa na kurudisha kombe mitaa ya Jangwani. Afisa mhamasishaji na msemaji wa miamba hao wa Jangwani Antonio Nugaz amesema ligi bado mbichi na watawakamata tu walio juu na kuwaporomosha chini.
Ubingwa bado ni una mbio ndefu. Ndio kwanza msimu huu, kipengele cha pili cha msimu ambapo ni mechi ya pili baada ya ile, na sisi tuna viporo viwili. Kwa hiyo gap sio kubwa, gap sio kubwa, na tupo kwa ajili ya kupambana na inshallah we'll make it happen. Kikubwa tucheze mpira, alafu tutakuja kucount nani bingwa baadaye.
Msimamo wa ligi hadi sasa unaonyesha Yanga wako nafasi ya tatu, pointi 6 nyuma ya Azam FC na pointi 15 nyuma ya vinara Simba, lakini wao wana michezo miwili mkononi, na hii ina maana kwamba endapo watatumia vizuri michezo hiyo watakuwa wamefikia Azam FC na kuwa nyuma ya Simba kwa pointi 9. Hapo sasa ndivyo itabaki ile biashara ya kuombeana mabaya kwa Simba ipoteze michezo mitatu ili waweze kulingana. Kwenye mpira wa miguu chochote kinaweza kutokea, kwani hadi sasa ni raundi ya 21 ikiwa imesalia michezo 18 tu ili iweze ligi kufikia ukingoni. Na joto la mchezo wa Lipuli FC wanapaluhengo wa mkoani Iringa dhidi ya mnyama Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam tayari limeanza mkoani humo, na tayari jezi pamoja na tambo za ushindi kwa mashabiki nazo zikiwa zimeanza. Taarifa kamili na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Siku tatu kabla mchezo wa wenyeji wa Lipuli FC dhidi ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam kufanyika katika uwanja wa Samora, tayari joto limeanza kuonekana mapema kwa wakazi na mashabiki wa mpira wa miguu mkoani Iringa. Baadhi ya wauza jezi wanasema wamewahi mapema ili kutoa hamasa kwa mashabiki na wapenda mpira wa miguu.
Ila sisi tunapokuja, anapoona hizi jezi, anapouliza, anajua timu fulani inacheza, na yeye anapata hamasa, anaenda kumwambia mtu mwenzake huko. Au wale wengine tunapowahi, kama vile unavyoona biashara nyingine wanatembea huko mitaani, unapata kumshawishi mshabiki aje uwanjani. Anaona kumbe kuna mechi fulani inakuja au Simba inakuja, na yeye anapata hamasa hiyo ya kuja.
Ufikaji wetu wa mapema ndo unatia mchango mkubwa, kwa maana asilimia kubwa wengi wakazi wa hapa hapa Iringa nao wanaofika mazingira haya, anaweza akaja anakuuliza kwamba bwana, mbona naona jezi nyingi hapa, vipi, kuna kitu gani? Ndio unapomwambia na yeye anapokuja kupata taarifa. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya watu wengi sana wanapata taarifa kupitia sisi.
Kila mtu anaokuja hapa anatuuliza, tunamwambia bwana, mechi ipo kweli. Kwa hiyo wanakuwa na uhakika zaidi baada ya kutuona sisi.
Lakini nao mashabiki wa timu ya Lipuli wanasema uwezekano wa kupata ushindi siku ya Jumamosi ni mkubwa kutokana na timu yao kuwa vizuri.
Mimi ni mwana Mpaluhengo, wananiita kwa niaba ya Wanalipuli. Game ya Simba na Lipuli, Simba anakuja kufa hapa. Kwa sababu angalia game zote kutana Simba na Lipuli, Simba anapata matokeo kwa bahati sana.
Mashabiki wa Lipuli, wana Paluhengo, tuje kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi ili Simba tumgaragaze kipigo cha mabao 3-0.
Jinsi kikosi cha Simba ninavyokiangalia, inabidi niwaambie hivi, Lipuli wakaze, waweke beki wazuri ili kusudi waziwie kwa kina Kagere na nani yule Kahata, ili wabanobano sana wasipate magoli.
Kuelekea mchezo wa Jumamosi wiki hii, tayari wafanya biashara, yani wauza jezi mbalimbali wamewasili hapa mkoani Iringa tayari kutoa hamasa katika mchezo wa Lipuli dhidi ya Simba Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Naye Bongo Zozo, shabiki nguli wa Taifa Stars, ametangaza rasmi kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Lipuli ya Iringa. Mapema mwezi uliopita, raia huyo wa Uingereza akiwa bungeni amesema atafichua klabu atakayoshabikia hapa nyumbani, na sasa ameamua kuweka wazi kwamba yeye ni mwanapaluhengo damu, klabu yenye uhusiano wa karibu na Chifu Mkwawa wa Wahehe.
Mimi Bongo Zozo niko hapa CCBRT kijiweni kabisa. Leo natoboa siri kubwa. Watu wengi sana wananiuliza mimi ni Yanga au Simba. Ngoja kwanza. Unaona sasa. Mimi mwana Paruengo, lakini ni Paruengo, sio Paruhengo. Watu wanakoseaga sana kihe.
Yani wanasemaje? Wanasema ndisuka lulenga. Ni ndisuka lulenga. Yani tujifunze kabisa matamshi ya unaona sasa? Sio ubaga, ni ubaga. Paloengo ni nini? Unajua? Yani wamechukua usemi wao, lakini maana yake kona ya nyumba. Sasa mimi nawashauri wa Tanzania muwe na uzalendo na sehemu ulipozaliwa au sehemu utakapozikwa. Mimi mwenyewe nitazikwa Iringa, ndio maana mimi ni shabiki wa Lipuli. Unaona sasa uzalendo, rudieni pale ulipoishi, ulipozaliwa, utakapozikwa ndio timu yako. Na kama unataka kusaidia timu ikue, nunueni jezi. Jumamosi inayokuja kuna mechi Lipuli na Simba inachezwa Samora, Iringa, na mimi takuwepo, na wanasimba wameshaanza kutetemeka, maanake nina kelele sana, hamasa kubwa. Hata mimi simwogopi Haji, Haji ana lolote. Mimi nitakuwepo pale kibabe babe kuonyesha hamasa kwa Lipuli, na mimi mwenyewe nitafurahi sana kuwa nimerudi Iringa.
Ligi ya Vodacom imeendelea leo kwa mchezo mmoja kati ya KMC na Coastal Union na kushuhudiwa timu hizo zikitoka suluhu. KMC ambao wanapambana kutoka nafasi ya chini kwenye msimamo wa ligi walihitaji ushindi katika mchezo huo ili maisha yao yawe mepesi, lakini Coastal Union wapo kwenye msimu bora wakakataa kugeuzwa daraja, hivyo kuziba nafasi za wenyeji.
Hizo ndio kosa kosa. Wakianza hivyo Hassan Kibailo kwenda kumwekea kule Ayub Lianga akauseti vizuri.
Baada ya mchezo huo, makocha wote wa pande zote mbili wakaeleza hisia zao.
Tunaheshimu KMC na mheshimu mwalimu wao, ni mwalimu mzuri. Unaiona kabisa timu inacheza kwa ufundi, timu ambayo imefundishwa. Ndio maana nilisema mapema itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu itakuwa ina wingi wa ufundi. Lakini unaona kabisa sisi tulikuwa tunahitaji alama, halafu wenzetu kama unaona mechi zao mbili tatu za nyuma walikuwa hawana matokeo mazuri. Kwa hiyo obvious mechi ingekuwa ni ngumu kwa sababu kutafuta alama. Kwa hiyo all in all nimshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama moja, tunajipanga na mchezo mwingine ujao. Lazima niseme mchezo wa mpira mchezo wa makosa na ni kati ya mapungufu. Mwalimu yoyote mzuri kioo chake ni mechi. Sasa mechi kama hii imekuwa kama kina reflect yale mazuri ambayo tunayafanya na yale mapungufu. Kwa yale mazuri ambayo tumeyafanya tunaenda kuyaongeza ile mazuri zaidi, na yale mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi ili yapungue au tuyaondoe kabisa, ili mechi zijazo tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kwa kweli nimekwama kwenye umaliziaji, kukosa utulivu. Tumepata na nafasi za kuweza kuzitumia vizuri, lakini hatukuzitumia vizuri. Panakuwa wasiwasi katika nafasi za umaliziaji. Yaani tunatoka na mpira vizuri, lakini tukifika eneo la mbele mpira unakuwa kama vile unakuwa na wasiwasi na wanautumia vibaya, tunakosa kupata nafasi ya kufunga. Naam. Kwa kweli tutaendelea kupambana, tutaendelea kuwaweka vizuri ili mechi za kufuata, mechi zifuatazo tuweze kufanya vizuri. Naam. Makosa tunaendelea kuyaona penyewe hapo, kwa hiyo tutajitahidi kukosoa mazoezini. Naam.
Klabu ya Chelsea ya England imefikia makubaliano na klabu ya Ajax ya Uholanzi kuhusu kumnunua kiungo Hakim Ziyech raia wa Morocco. Makubaliano hayo ya msingi yanatajwa kuwa ni paundi milioni 38 na mchezaji huyo atasaini mkataba mwishoni mwa msimu huu. Kocha wa Chelsea Frank Lampard yupo katika harakati za kuboresha kikosi chake na anaona Ziyech mwenye umri wa miaka 26 ni chaguo sahihi kwake. Chelsea inatarajia kumruhusu Pedro kuondoka huru mwishoni mwa msimu, huku hatima ya Willian ambaye naye mkataba wake utaishia mwishoni mwa msimu huu ikiwa bado haijulikani, kwa sababu yeye anataka mkataba mrefu zaidi ya mwaka mmoja, huku klabu ikitaka kumpa mwaka mmoja pekee. Chelsea walitaka kumnasa kiungo huyo kwenye dirisha dogo la usajili, lakini Ajax ilikataa kumuuza kwa sababu imemtegemea katika mbio za ubingwa wa ligi. Timu ya mpira wa pete ya Arusha Combine ipo kwenye mazoezi makali ya kujiandaa na mashindano ya Taifa Cup yatakayofanyika mwezi Machi mwaka huu mkoani Simiyu, huku changamoto ya kukosekana kwa uwekezaji wa kutosha kwenye mchezo huo ikionekana kulalamikiwa na wadau wa mchezo huo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na taarifa ifuatayo.
Mazoezi ya kujiweka sawa kuelekea mashindano hayo kwa timu ya Arusha Combine Yanafanyika ndani ya uwanja Sheikh Amri Abeid jijini hapa. Wanamichezo wanasema wamejiandaa kikamilifu, lakini wakisisitiza kwamba uwekezaji hafifu bado ni kikwazo katika kupeleka mbele maendeleo ya mchezo huo.
Mchezo wa netball umekuwa ni mzuri, una ushindani sana. Kwa mfano, unaweza ukaona timu ya jiji la Arusha lilienda mashindano mwezi wa 8 mwaka jana na wakaibuka mshindi wa 3 kwenye klabu bingwa netball Tanzania. Wakaja wakaenda tena kushiriki muungano, pia walifanya vizuri, na juzi pia wameenda Ligi ya Mapinduzi na wameibuka mabingwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mkoa wa Arusha kwenye netball tuko vizuri, kwa hiyo mtegemee mazuri kutoka kwetu.
Tunatamani wadau wajitokeze na waupe sapoti mchezo huu, kwani mchezo wowote ule ni ajira na pia ni afya na mahusiano.
Timu za mikoa yote ya Tanzania bara zinatarajiwa kushiriki mashindano hayo, ambapo kama ilivyo ada kikosi cha wachezaji 12 kutoka Arusha Combine ndicho kitakachowakilisha mkoa huu. Ramadhani Mvungi, Arusha.
Hatima ya mchezo wa ligi kuu bara kati ya Ruvu Shooting na Tanzania Prisons ulioshindwa kufanyika jana bado haujulikani kwa sababu kamati ya saa 72 bado haijakutana kujadili mechi hiyo. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amethibitishia kwa njia ya simu MSHIKEMSHIKE Viwanjani kwamba kuna uwezekano mkubwa kesho kamati hiyo ikakutana na kuipatia ufumbuzi swala hilo. Mchezo huo ulishindwa kufanyika kutokana na sintofahamu ya gari la wagonjwa kutokuwepo uwanjani. Mwenzetu Mariam Songoro alikuwepo uwanjani na hii hapa ni taarifa yake.
Ni majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Timu ziliingia uwanjani mara baada ya dakika chache. Mwamuzi alimfuata mshika kibendera namba 1 kisha kurejea kwa mwamuzi wa kati, naye alienda kwa mechi kamishna na baadaye walionekana kufuatilia jambo. Mara baada ya hapo nami nilifuatilia kwa karibu kutaka kujua kulikoni mpira hauchezwi ghafla, na nilivyofuatilia mechi kamishna alijibu wanasubiri ambulance ambayo timu ya Ruvu Shooting walitakiwa kuwepo nayo uwanjani, na kwa bahati mbaya, kwa mujibu wao, gari hiyo ilikuwa imepata dharura ya kumpeleka mgonjwa hospitali. Akiwa katika sintofahamu hiyo, mara gari hiyo ikaingia uwanjani, na hii ndiyo hali halisi ilivyokuwa. Hatimaye waamuzi pamoja na mechi kamishna waliamua mpira uchezwe, na waamuzi waliingia uwanjani kuamuru mpira uchezwe. Mara baada ya hapo, benchi la timu ya Tanzania Prisons waliamuru wachezaji kugomea mchezo huo. Baada ya taharuki hiyo, nilifanya mahojiano na katibu wa timu ya Tanzania Prisons, kulikoni wameonyesha dharau kwa mwamuzi.
Kikubwa kwamba kanuni ziko wazi kwamba ikitokea haipo refa sio kuonyesha mpira, anasubiri wala nusu saa, baada hapo anaweza kumesha mpira. Kazi yangu ilikuwa kazi moja tu, kumkumbusha kabisa.
Upande wake mechi kamishna Kitewe anaelezea swala hili la mchezo huu wa leo.
Si kwamba tulishindwa kuamini, hatukuahirisha mechi. Refa alitaka kuanzisha mchezo, timu pinzani, timu mgeni, akasema yeye hawezi kuingia uwanjani. Sasa huwezi ukawafunga, na ndio maana sisi tumepeleka swala hili TFF ambao ndo na bodi ya ligi.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Na mtazamaji, kwa nukta hiyo tunapata mapumziko mafupi, baadaye tutarejea tena kuendelea na makala ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Naam, tumerejea tena katika makala ya mchezo ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, bado uko nami Omar Katanga, na tuangalie taarifa kuhusiana na mchezo wa masumbwi ya kulipwa hapa nchini umechukua mwelekeo mpya baada ya historia kuandika kwa mapromota kuunda chama chao kitakachowaongoza katika kuandaa mapambano kwa kushirikiana na Azam Media. Mapromota zaidi ya 20 pamoja na kamisheni za masumbwi ya kulipwa hapa nchini TPBRC leo walikuwa na mkutano na Azam Media katika ofisi za studio hapa Tabata.
Kwa sasa hivi tumetoka tuunde chama chetu cha mapromota kina siku ya 4. Bado kichanga, lakini nasema ni kikubwa kwa sababu mapromota wote ni wazee. Ni watu ambao ukitafuta rekodi zao wengi wana mapambano mengi, wameshaandaa na uzoefu ushakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kichanga kwa kuundwa, utendaji ni mkubwa sana. Kwa maana hiyo hiki chama tayari kimeshaanza na malengo makubwa kwamba sasa hivi tupo kwenye mchakato wa katiba, tumepanga kwa kudhamiria kabisa mpaka Jumamosi tuhakikishe katiba ishapatikana. Jumatatu tumepanga sisi tuingie BMT kwa ajili ya kusajili, tufanye registration, tuirudishe kwenye commission, tuwajulishe kwamba sisi vijana wenu tumekamilika. Ningeomba hii swala tulifanya serious kabisa, tushikane mikono, tuhakikishe promoter yoyote aone faida ya ngumi. Wakati wa hasara umekwisha, wakati wa fitna kumfitinia mwenzako pambano lisifanyike umekwisha.
Ni kwamba jina lilipendekezwa na Bwana J Msangi, naye tunaye hapa kama promoter. Yalitoka majina matano. Majina hayo yakapigiwa kura mle kwenye ile grupu. Yalivyopigiwa kura, ilipendekezwa jina la Tanzania Boxing Promoters Association kuwa kama ndio jina rasmi, na linaingia kwenye mlolongo wa utengenezwaji wa katiba kwa maana ya kuwa ni kifungu namba 1.1 jina.
Yote haya tutambue kwamba tumeweza kufanya hili tuliweza kulifanya, lakini mimi naweza nikaishukuru kwanza Azam Media. Kwa nini nasema hivi? Kwamba wao wametupa chachu sisi mpaka hata ya kuweza kukaa kwa pamoja na kusema kwamba tunataka tuanzishe sasa umoja wa mapromota nchini Tanzania. Jambo hili lilikuwa tumeshalizungumza kwa miaka mingi na limekuwa linafeli kila muda kila muda, lakini baada ya Azam Media kuonyesha interest yake kuja katika mchezo wa ngumi na mojawapo kuja kwamba kusema kwamba sasa nataka na mimi niingie, ni show the masses yangu kuweza kuuza mchezo huu wa ngumi, au kama vile alivyofanya katika mpira, ameongeza chachu kubwa sana.
Ili kujenga boxing, kwanza kuambiana ukweli na kutengeneza hali ya kukubali ukweli na madhaifu yako. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba ukikubali ukweli utajijua madhaifu yako na utajirekebisha. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo mimi niliyoyaona watu wametengeneza ubinafsi wakashindwa kutengeneza vyama, chama cha mapromota kwa sababu ya ubinafsi. Na kutokana na uongozi wenyewe wa commission, kutokana na madhaifu yetu umeshindwa kukusanyika, wameshindwa kutukusanya kwa sababu ya ubinafsi wetu. Lakini ni nafasi nyingine, na maana kwamba kwa mfano Azam wametumia, kuna wazo ambao nimeliona wametustua tujijue sisi ni nani.
Maana nimesikia leo watu wamesema kwamba promoters pia wana play part ya kuwa ni managers wa boxers. Sasa kama wewe ni promoter at the same time ni manager wa boxer, lazima umbrand huyo boxer ili aweze kuuzika. Sidhani kama Azam Media watakubali kuja kufanya promotion katika pambano la kwako wakati bondia wa kwako wakati huo ni mkabaji mtaani. Kwa hiyo lazima tuwa brand maboxers ili wawe presentable, wawe marketable. Hata huyu mdau wa mchezo wa ngumi anapokuja kusema bwana, mimi nataka nifadhili pambano lako, anavutiwa.
Hiki kitu ndio kilitakiwa kifanyike miaka mingi iliyopita, lakini na vile vile kwa vile hata katiba ya TPBRC imeruhusu kuwa na chama cha mapromota, basi mimi nawafiki kabisa na muondoe tofauti zenu muweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mkifanya kazi kwa pamoja kutakuwa hakuna mwingiliano wa mapambano ambayo mwingine leo anafanya kesho, kesho mwingine anafanya la kwake, au siku hiyo moja anakuwa matatu, kwa sababu mkiweka kitu kizuri basi watu watakipenda.
Tunachosema kwamba hapa sisi ndio tunawahitaji sana Azam. Azam hawatuhitaji sana sisi, isipokuwa sisi ndio tunawahitaji Azam. Kwa hiyo katika kuwahitaji kwao ni lazima tutimize masharti, utapeli tapeli ule wa kijingajinga uishe, uongo uongo katika masumbwi uishe, mabondia wawe na matumaini mapya ya kuishi maisha mapya katika mwaka 2020.
Ni kitu ambacho kinaweza kusaidia wale mapromota wadogo nao pia wakawezeshwa nao wakapata nafasi ya kuweza kufanya kitu kikubwa pia. Lakini kama kuna mwingine alikuwa anaona labda sijui mkubwa angeweza kuchukuliwa nafasi yake, hapana. Wakubwa watasaidia wadogo na wadogo nao watakuwa katika hali ya juu sana, watapanda na kuwezesha maboksa wengine wa chini na wakapanda zaidi na zaidi, kwa sababu promoter wa chini atawezeshwa kuweza kumwezesha promoter mdogo, ni boxer mdogo, naye akaja kupanda nafasi akawa boxer mkubwa zaidi.
Niwakumbushe jukumu la kila mmoja wetu. La kwanza ambalo hata Azam wamelisema ni compliance, kutimilika, yes, kuwa kamilifu kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema iliyounda Baraza la Michezo. Promoter anatakiwa apite hatua kadhaa mpaka aje kuitwa promoter. Kwa hiyo kama hauja comply bado haujakamilika kiutendaji. Unaweza kuwa promoter lakini kiutendaji itakuwa ngumu.
Lakini mtu wa kumshukuru sana ni Waziri Mwakyembe, kwa sababu hayo yasingefanyika bila Waziri Mwakyembe. Yaani kwa maono yake Waziri Mwakyembe kubali kuwa na commission moja mpaka sasa hivi, kaisimamia mwenyewe mpaka ikasajiliwa. Leo commission tunazungumza kwa kitu kimoja, na ndio maana hata nyinyi mapromota leo mmekuwa kwa pamoja kwa ajili ya Waziri Mwakyembe.
Shirikisho la soka hapa nchini likishirikiana na shirikisho la Ireland linatoa kozi ya siku 5 kwa wakufunzi wa makocha ili kuhakikisha kuna kuwepo na idadi kubwa ya makocha bora wazawa hapa nchini.
Hao wakufunzi ambao unawaona, hili ni darasa la kwao la tatu. Tulianza Septemba tukafanya hiyo ni local instructors course, lakini Disemba tulifanya course nyingine na wenzetu wa UEFA. Sasa kwenye darasa la Disemba, of course, kuna changamoto ambazo wao walikuwa wamezoeza kuzibaini kwa instructors ambao tunawazalisha, then wakawa wamejielekeza kwenye kutatua hizo changamoto ili mwisho wa siku tuwe tuna instructors ambao wana uwezo mkubwa, na mwisho wa siku tutegemee kwamba wanaweza kutuzalishia walimu ambao pia wanaweza kabisa kutatua tatizo ambalo tuko nalo sasa hivi kwenye nchi.
Chama cha Cricket Tanzania TCR hii leo kimemtambulisha Steve Tikolo kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya mchezo huo akisaini mkataba wa miaka 2. Akizungumza katika utambulisho wake, Tikolo raia wa Kenya amesema ndani ya miezi 6 kuanzia hii leo Tanzania itapata mafanikio makubwa katika mchezo wa cricket.
Unajua si jambo rahisi mtu kuwa kocha wa timu ya taifa. Ni kitu cha kujivunia, na ningewaambia kwa roho yangu najivunia sana. Sasa hivi nimekuwa kocha wa Tanzania na ninahakikisha tafanya kazi na wachezaji pamoja na washikadau wote, tujaribu tupeleke mchezo wa Tanzania mbele. Hivi sasa naelewa tuko Africa level 2, lakini mimi nikiendelea kuwa na timu ningependa pia nao wapate kucheza kwa World Cup vile mimi nilicheza kwa World Cup. So hiyo kwangu ndio long term target, lakini hapa katikati tutakuwa pia na zile short term targets.
Nimefurahi sana kupata kocha Steve Tikolo, na ameahidi pia timu yetu ya taifa itapanda juu. Na kupata huyu karibu tunawasiliana naye karibu mwaka 5. Ndio saa hii mwenyewe akaamua kukuja huko, na sisi pia tumefurahi sana.
Na sasa ngoja nikuchekeshe na hii. Hapo jana kwenye kipindi cha Mshike Mshike tulikuletea habari ya Simba wakijiandaa na mchezo wao wa dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo kocha wao Van der Broek alipiga danadana kadhaa uwanjani. Hebu mtazame tena. Mtu angeweza kudhani labda kocha alikuwa akinyoosha miguu tu, lakini kumbe yawezekana ile ilikuwa ni sehemu ya mazoezi ya mbinu alizokuwa akiwaelekeza wachezaji wake. Rudi kwenye mchezo wa leo, halafu mtazame nahodha msaidizi wa klabu hiyo Mohamed Hussein, kitu ambacho amekifanya.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior akionyesha si tu kwamba kufunga bao 1, 2, 3, 4, 5. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akionyesha si tu kwamba kufunga bao 1, 2, 3, 4, 5.
Hii ilikuwa katika mchezo wa jana ambako Simba walicheza, na hii haiwezi kuja tu hivi hivi, ni lazima walijiandaa nayo hii. Sasa sijui hii ilikuwa ni ile ya kulipa kitendo cha kutembea juu ya mpira ama namna gani. Mpaka kwa nukta hiyo niseme sina la ziada kwa muda wote. Umekuwa nami Omar Katanga kwa niaba ya wote, hadi wakati mwingine, usiku mwema.